Taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amara bil islah wa naha 'anil fasadi wa dhamma al mufsidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alqa'il was-sulhu khair. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nas. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma lingine, unwani ya khutba ambayo tutaizungumzia inasema al-islah baina nnas, kusuluhisha baina ya watu ama watu kusuluhishana, watu kusameheana, watu kuombana msamaha baada ya kukosana. Ama kwa hakika makosano ama ikhtilafu hutokea kwa watu na ni jambo la kitabia ama ni jambo la kawaida watu kukosana. Watu wanakosana kwa sababu tabia zao zinatofautiana, maisha wanayoishi yanatofautiana, hali wanazoishi ni tofauti, kila mmoja ana hali yake. Kwa hivyo lazima watu waweze kukosana watakapokuwa pamoja, kwa sababu huyu ametoka mji mwingine, huyu ametoka mji mwingine, malezi wamelelewa katika malezi tofauti tofauti. Yale anayoona huyu kwamba ni mazuri, huenda yakatokea kwa mwingine yakawa sio mazuri. Kwa hivyo kukosana ni jambo la kawaida. Ndiyo maana Uislamu ukaamrisha watu kuweza kupatana ama kuelewana ikiwa watakuwa wamekosana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliamrisha hili katika Al-Qur'anul Karim, akasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kutatokea makundi mawili yakosane yaweze kupigana, basi fa aslihu bainahuma, yasuluhisheni makundi hayo mawili, tafuteni sulhu kwa haya makundi mawili ili yaweze kuelewana. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa katika makundi mawili haya kuna kundi moja litakuwa linamdhulumu ama linawadhulumu watu wengine, kundi hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, kundi lile ambalo linawadhulumu hawa wengine, basi litieni adabu kundi hilo, piganeni nalo na mulinyooshe mpaka muhakikishe kwamba litakuwa limerudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in baghat, Mwenyezi Mungu anasema ikiwa litakurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani fa in faat, ikiwa litakubali kurudi katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kundi lile ambalo lilikuwa likiwadhulumu wengine, asema faslihu bainahuma, basi sasa fanyeni sulhu katika hayo makundi mawili. Kisha sulhu hiyo Mwenyezi Mungu anasema bila adili, sulhu iwe kwa njia ya uadilifu, isiwe na mapendeleo.
Kwamba labda ukapendelea kundi hili hili ukalionea. La, uadilifu ndio unaotakikana katika sulhu. Faslihu bainahuma biladli, yasuluhisheni makundi hayo mawili kwa njia ya uadilifu. Kisha Mwenyezi Mungu akasisitiza akasema, wa aksitu, fanyeni haki katika sulhu yenu, fanyeni haki katika sulhu yenu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameamrisha, ima ni makundi, ima ni watu wawili, ima ni jinsi mbili, yani hali yoyote ile, lakini ikitokea kutoelewana kwa pande mbili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwamba watu wakae chini waweze kutoa ama kufanya sulhu baina ya wale watu wawili ama kati ya yale makundi mawili yanayozozana. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi ambayo ameipokea alimamu Abu Dawud, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, asulhu jaizun baina almuslimin, sulhu inafaa kati ya Waislamu wanaozozana. Sulhu inafaa kati ya Waislamu wanaozozana, illa sulhan, sulhu isiyofaa ni sulhu ambayo ahalla haraman, sulhu ambayo itahalalisha haramu. Yani lau kutafanywa sulhu baina ya yale makundi mawili ama baina ya wale watu wawili, kutapatikaniwa kuhalalishwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Kwa hivyo kama kutakuwa na sulhu, lakini sulhu ile itahalalisha jambo aliloliharamisha Mwenyezi Mungu, sulhu hiyo haifai. Na sulhu nyingine ambayo itakuwa haifai, Mtume akasema au harama halalan, au kutakuwa na sulhu lakini ile sulhu ikifaulu itakuwa imeharamisha jambo la halali. Ile ya mwanzo ni sulhu ambayo itahalalisha haramu, hiyo haifai. Na sulhu ya pili ambayo haifai ni sulhu ambayo itaharamisha halali. Ikiwa sulhu ikipatikana kutapatikaniwa moja katika haya mambo mawili, basi hiyo sulhu itakuwa haifai. Lakini ikiwa ni sulhu ambayo ikifanyika, ikiwa basi watu wataelewana na watakaa kwa uzuri, basi mahala hapo panahitajika sulhu ya haraka. Kwa hivyo sulhu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na yeye vile vile akalitilia mkazo, bali yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akilifanyia kazi sana jambo hili. Akisikia mahala kuna watu wanazozana, wanapigana, yeye atakuwa mstari wa mbele kwenda kufanya sulhu kwa watu wale. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alilifanya sana hili. Siku moja akasikia watu wa Quba wanapigana, wanazozana. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, akawaambia idhhabu nuslih bainahuma, twendeni tukawasuluhishe watu hawa. Amesikia Mtume kwamba watu wa Quba wanazozana, wanapigana, akawaamrisha masahaba watoke pamoja na yeye, akaenda akawa yeye ndio yuko mstari wa mbele kusuluhisha watu wale. Siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama akasikia kabila la Bani Auf linazozana, hawana maelewano. Alitoka yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallama vile vile na baadhi ya masahaba wakaenda kuwafanyia sulhu Bani Auf. Na safari hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam alichelewa sana kurudi mpaka ikafikia wakati wa swala, lakini Mtume hayupo, ikawa hakuna mwenye kuswalisha. Akapita Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu Kuswalisha watu, Mtume hayupo, ameenda kusuluhisha kabila la Bani Auf linazozana. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mwenendo na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kusuluhisha watu wanaogombana na kuzozana. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufanya hili, ama akawa yeye yuko mstari wa mbele kusuluhisha watu wanaozozana na kukosana? Ni kwa sababu jambo hili lina fadhila kubwa zaidi, lina fadhila kubwa kushinda hata fadhila ama ubora wa swala, linashinda hata ubora wa swaumu, linashinda hata ubora wa kutoa sadaka. Yaani wewe ukamsuluhisha ama ukawasuluhisha watu wanaozozana, basi umepata ujira mkubwa kuliko ujira wa mwenye kufunga, kuliko ujira wa mwenye kusali, kuliko ujira wa mwenye kutoa sadaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawa yuko mstari wa mbele kufanya jambo kama hili. Katika hadithi aliyosimulia Abu Darda, hadithi ambayo ameipokea alimamu Abu Dawud, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala adullukum ala afdali min darajati salati wasiyami wasadaqa. Mtume awaambia masahaba, je, siwajulisheni daraja ama jambo ambalo lina daraja kubwa zaidi kushinda ujira wa swala, linashinda ujira wa saumu, linashinda hata ujira wa kutoa sadaka? Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, bala ya Rasulullah, tujulishe tupate kujua. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia, islahu dhati bain, kusuluhisha watu wawili waliokosana ama makundi mawili yaliyokosana, kusuluhisha watu ndiyo jambo ambalo lina ujira mkubwa unaoshinda swala, ujira unaoshinda saumu, ujira unaoshinda kutoa sadaka. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna fasada dhati albaini hiya alhalika, hakika kukosanisha wawili wanaopendana ama wanaoelewana ama makundi mawili yanayoelewana, wewe ukayakosanisha yakawa hayaelewani kwa sababu yako, Mtume anasema hiyo ni kinyozi. Hiya alhalika, kufanya hivyo ni kinyozi. Asema la aqulu innaha tahliku sha'ra, sisemi kwamba kinyozi hiki kitakuwa kinanyoa nywele, walakin tahliku dini, lakini kinyozi hiki kitakuwa kinanyoa dini. Yaani wewe kufanya jambo hili huwa wewe unaharibu dini moja kwa moja. Kwa hivyo wewe utakuwa ni mtu mbaya sana, unafisidisha dini, unaharibu dini moja kwa moja. Ikiwa wewe katika maisha yako ni mtu wa kuangalia wawili wanaoelewana ama makundi mawili yanayoelewana, wewe ukapeleka fitna na sumu mpaka watu wale wakakosana, basi wewe utakuwa ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya sana. Lakini endapo utakuwa wewe kazi yako ni kuangalia wale wawili waliokosana ambao hawaelewani, makundi mawili yasiyoelewana, wewe ukataka kuyasuluhisha na kuwaelewanisha watu wale waweze kuelewana, basi wewe utakuwa umefanya ibada kubwa yenye ujira unaoshinda swala na swaumu na hata sadaka. Kwa hivyo ni jambo ambalo wengi tunaweza tukaliona kwamba ni jambo la kipuuzi, jambo lisilokuwa na maana, lakini lina ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea Al-Imam Al-Haythami, hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema Anas, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema kumwambia Abu Ayyub, Al-Ansari, akamwambia ala adulluka ala tijara, ewe Abu Ayyub, sikujulishi biashara yenye faida? Katika riwaya nyingine yasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abu Ayyub, akamwambia ala adulluka ala sadaqatin yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, sikujulishi sadaka anayoipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Riwaya mwanzo inamwambia kwamba alimwambia sikujulishi biashara iliyo na faida kubwa. Riwaya pili yasema kwamba alimwambia sikujulishi sadaka anayoipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Abu Ayyub akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, bala ya Rasulullah, nijulishe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, sil baina nnas, unganisha watu, idha tafasadu, wakati watakapokosana, wakati watu watakapokosana, wewe fanya bidii uwaunganishe watu wale. Wakarib bainahum idha tafaraku, na fanya bidii watu wawili wale uwaweke karibu, moja hapa moja hapa, endapo watu wawili wao hawataki kuwa karibu, kila mmoja anataka kuwa mbali na mwenzake. Unganisha wawili waliokosana, ama makundi mawili yaliyokosana, ama walete karibu waweze kukaa pamoja wawili waliokosana, ama makundi mawili ambayo yamekosana. Ukiyaleta karibu, basi hiyo ndiyo sadaka ambayo anaipenda mno Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ndiyo biashara bora kabisa mja kuweza kuifanya na Mola wake. Na kutokamana na umuhimu wa al-islah baina nnas, kusuluhisha watu ni jambo muhimu sana, na kutokamana na umuhimu wake imejawizishwa mtu kusema uongo kwa ajili ya kutaka kusuluhisha watu. Uongo ni haramu moja kwa moja, ni haramu uongo hata wa mzaha. Uongo ni haramu. Ndio pale siku moja Mtume aliulizwa na masahaba, je, Muislamu anaweza kuzini? Akamwambia naam, Muislamu anaweza kuzini. Akauliza, Muislamu anaweza kuiba? Akasema naam, Muislamu anaweza kuiba. Akaulizwa, Muislamu anaweza kusema urongo? Akasema la, Muislamu hawezi kusema urongo. Kwa nini haya mengine anaweza kuyafanya, lakini uongo lina uzito mkubwa sana? Na haya mengine yanaweza kuwa yana msukumo ndio akaweza kuyafanya, kuna kitu kilichomsukuma ndio akaweza kuyafanya, lakini hili halina msukumo wowote. Wewe ukisema uongo, ukisema umelazimishwa na nani kusema uongo? Mapenzi yako mwenyewe, pengine ni mazoea yako mwenyewe umezoea, lakini hakuna msukumo wowote ambao unaweza kukufikia mpaka ukasema uongo. Sasa uongo ni haramu moja kwa moja, lakini ikiwa utatumia uongo lengo ni kusuluhisha watu wawili waliokosana, basi waruhusika, utakuwa umesema uongo. Kusema uongo kutabakia pale pale, sio kwamba ukisha kusema uongo kwa sababu ya kusuluhisha itakuwa kile ulichokisema ni ukweli, la, itabakia vile vile ni uongo, lakini thawabu za dhambi za uongo hutoandikiwa, lakini ulichokizungumza kitabakia ni uongo, hakiwezi kubadilika. Sasa ikiwa utatumia uongo kwa ajili ya kusuluhisha watu wawili waliokosana, hiyo imekubaliwa, imekubaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii suluhu ina umuhimu mkubwa zaidi, na ikiwa haiwezi kupatikana isipokuwa ni useme urongo, basi sema urongo ili suluhu ifanye nini, iweze kupatikana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi amesimulia Umm Kulthum bintu Uqba, asema Umm Kulthum, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, laisa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, Si muongo yule ambaye atakuwa amezungumza uongo kwa ajili ya kusuluhisha watu, huyo atakuwa si muongo. Fayanmi khairan au yakulu khaira, katika mazungumzo yake akakusudia kuzungumza mambo ambayo siyo ya ukweli, lakini lengo ni kusuluhisha, basi yale maneno yake yatakuwa yako sawa. Hadithi nyingine aliyopokea Alimamu Tirmidhi na Alimamu Abu Dawud, hadithi ambayo ameisimulia Asma binti Yazid, asema Asma, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, la yahillu alkadhibu illa fi thalathin, uongo haufai isipokuwa katika mambo matatu. Yuhadithu rajulu imra'atahu liyurdiyahu, pale itakapofikia ugomvi baina ya mke na mume, ikawa hakuna maelewano, ila ni aseme uongo mmojawapo, anaweza kuwa ni mwanamke, anaweza kuwa ni mwanamume. Bila kusema uongo, yule mwenzake hatoridhia, na kama hatoridhia, hakutokuwa na mapenzi. Sasa ikifikia hadi hiyo, yule mmoja anaruhusiwa kuzungumza uongo ili kuondoa ule ugomvi na kuleta maridhiano na maelewano. Lakini isiwe ni ukiichukua hii kama ni tabia yako, wewe saa zote ukifika nyumbani ni uongo tu, kila ukifika ni uongo. Hii ni pale ambapo utakuwa wewe umeteleza mathalan kimakosa, kwa bahati mbaya, na mwenza wako akawa amekasirika, hataki kukuelewa hapo. Lakini isiwe ni tabia yako wewe kila ukiingia nyumbani kuulizwa wewe ni uongo tu, kila ukiingia wewe ni uongo tu. Hiyo haiwezi kukubalika. Jambo la pili, ama uongo wa pili, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, walkadhibu fil harb, na uongo katika vita. Unajua katika vita unapopigana na adui yako huwezi kumwambia ukweli wako kila kitu. Mimi niko kadhaa, mimi niko hivi, mimi nina nguvu hizi, mimi huwezi kumwambia hayo yote. Kuna mengine lazima ufiche ili uweze kushinda vita kama vile. Sasa waruhusiwa kusema uongo ukiwa katika vita. Na uongo wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, walkadhibu liyuslih baina nnas, na uongo atakaotumia mtu kwa ajili ya kusuluhisha watu wanaozozana. Kwa hivyo uongo sampuli hizi tatu, huo ndio umekubalika, lakini uongo mwingine basi ujue utaandikiwa dhambi. Sasa kulingana na uzito wa sulhu, ili isikosekane, basi imeruhusiwa ikibidi wewe kuzungumza uongo ili mapenzi yaweze kubakia, basi waruhusiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaruhusu uongo kwenye jambo zima la sulhu? Sababu ni kwamba sulhu ni linafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sulhu inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyeiamrisha katika aya nyingi sana katika Al-Qur'an Al-Karim. Aya moja ni ile ambayo nimetangulia kuisoma, nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha waslihu bainakum, mcheni Mwenyezi Mungu na musuluhishe matatizo yaliyoko baina yenu, wa atiullaha wa rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhawaykum, waumini wote ni ndugu, kwa hivyo suluhisheni matatizo yenu madogo madogo yanayotokea baina yenu, lakini msichukulie hasira na ugomvi mukauendeleza ukawa mrefu mpaka ikafikia watu kutosemeshana wala kutosalimiana na kukatana, kutoelewana, uadui unatokamana na sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha, sheitani ndiye anataka kuleta uadui baina yenu na chuki, musielewane, lakini sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anataka watu wawe kitu kimoja, lakini sio kufarikiana. Anayetaka watu wafarikiane ni sheitani arrajim. Sasa inapotokea mtu amekuja kutaka kukufanyia sulhu wewe na ndugu yako ambaye mmekosana, kisha wewe ukakataa, basi wewe utakuwa umemkata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemuunga sheitani, kwa sababu sheitani ndiye anayeamrisha watu kukatana na kukosana. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu kupatana. Sasa ametokea mtu amekuja anataka kusuluhisha matatizo yaliyoko baina yenu, halafu wewe ukatae, wewe utakuwa umemuunga sheitani na umemkataa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana mwenye kulifanya hili ana ujira mkubwa sana. Wacha wale wawili wanaoelewana, yule mwenye kusimamia jambo kama hili na akawa amedumu, kazi yake kubwa yeye ni kuangalia nani na nani waliokosana, akakimbilia mbio kutaka kuwasuluhisha, ikawa ataishi ndani ya kazi kama hii, huyu atakuwa ana ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waona kwamba ni jambo rahisi, na wengi wetu tunafurahia kusikia fulani na fulani wamekosana, kwetu ni furaha. Lakini mtu akisikia kwamba kuna maelewano, kuna mazungumzo ambayo yanaendelea ili wawili wale ama makundi yale yaweze kuelewana, kunatoka mtu anakwenda kuchochea na kuweka fitna ili mazungumzo yale yasifaulu. Kuna watu hayo ndio maisha yao, furaha yao ni kuona fulani na fulani wamekosana, lakini kuona fulani na fulani wanaelewana, hilo ni jambo ambalo linamtia dhiki sana, linamkera moyoni. Kwa nini hawa hawaelewani? Na masikitiko makubwa, wengine ni familia moja, wengine ni ndugu, lakini wanakatana mpaka mmoja anamwambia mwenzake, nikifa hata usije katika mazishi yangu, ama usilishike jeneza langu nitakapokufa. Haya ni madhara makubwa sana. Haya ni madhara makubwa sana, kumuunga sheitani kiasi hiki na kumkata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule mwenye kulifanya hili akahakikisha mpaka wawili wale wakawa wameelewana, wamerudi, wamekuwa kitu kimoja, wanakaa meza moja na kujadiliana, huyu atakuwa ana ujira mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye akisema, man aslaha baina ithnaini, yeyote atakayefanya sulhu baina ya watu wawili ama baina ya makundi mawili, istaujaba thawaba shahidi, huyo atakuwa anastahiki ama amestahiki kupata thawabu za shahidi, thawabu za mtu aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni kundi moja ama ni watu wawili umewakutanisha ukawaelewanisha mpaka wakakutana. Je, itakapokuwa katika maisha yako wewe hiyo ndiyo kazi yako, utakuwa umepata ujira kiasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni matatizo ambayo yako katika jamii, yako katika familia, yako katika miji, watu kukosana, kutoelewana. Tujipinde, tujitoe muhanga kuangalia walio na matatizo kama haya ili tuweze kuwasuluhisha. Utakuwa wewe umefanya jambo kubwa kabisa, umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemkurubisha ama umewakurubisha wale waliokosana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mungu Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.